Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 12. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 11 tuliisha pale ambapo nilikuwa nimestaajabu sana na tumbo likaanza kuniunguruma mara baada ya taarifa ya mjomba kwamba mama alikuwa anaumwa. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 12. Na hapo ndipo sauti za yule dada wa kwenye ndoto zikaanza kunirudia katika kichwa changu. Nilikuwa naanza kukumbuka sauti za yule dada. Felix, lazima unioe. Siwezi kabisa kuishi bila wewe. Na kesho nenda kamwangalie mama yako. Anakuhitaji. Anaumwa. Sauti hiyo ikanirudia masikioni mwangu zaidi ya mara tatu. Na hata mjomba alivyokuwa akiendelea kuzungumza pia nilikuwa hata simuelewi tena, kwa sababu hata mawazo hayakuwa pale. Mawazo hayakuwa pale. Baadaye simu ilikatwa, nikajistukia nikidondosha simu hiyo kitandani. Vipi baba? Anita kauliza kwa hofu. Nikabaki tu nimeduana huku sauti ile ya ndotoni bado ilikuwa inajirudia rudia katika akili yangu. Nilikuwa nafikiria tu, una nini lakini wewe? Umepewa taarifa zipi? Mama. Nilizungumza kwa ufupi tu nikiwa bado nimedua. Nilikuwa na tafakari ile ndoto bado. Mama akafanyaje? Kabla sijajibu swali hilo, simu yangu ikaanza kuita, na nilipoiokota kutokea kitandani nikagundua kwamba mjomba ndiye alikuwa anapiga tena, na nikajua kwamba itakuwa ni hivyo kutokana na maongezi yetu kutoisha awali. Nikapokea simu ile. Niliweza kupokea simu ile ya mjomba. Halo mjomba, nilizungumza vile. Sasa mjomba, nadhani mtandao ulikuwa unasumbua kidogo. Sasa ndio hivyo. Mama yako ameanguka chooni ghafla tu jana usiku, lakini mpaka sasa hivi hajapata matibabu yoyote zaidi ya huduma ya kwanza tu. Ndo nikaamua nikupigie simu ile kama kuna la kufanya basi ufanye, mama yako aende kupata matibabu. Mjomba alizungumza vile. Alizungumza vile mjomba. Kwani hali yake ikoje kwa sasa hivi mjomba? Yaani sio nzuri kabisa, hata kuzungumza tu hawezi. Mwili umepoza tu. Basi ngoja nikakutumia pesa kidogo ya matibabu, alafu nifuatilie ruhusa, ikiwezekana nije leo leo hii. Nilizungumza vile kwa msitizo. Itakuwa vizuri sana mjomba. Sawa mjomba. Basi ngoja mimi nifanye maarifa hapa. Simu ile ikakatwa mara baada ya taarifa hizo. Amesema tatizo nini? Anita kaniuliza swali mara baada ya kukata simu ile. Ikabidi nianze kumweleza kila kitu mpenzi wangu yule ambaye naye alikuwa ameonyesha kuumia sana na taarifa hizo za mama. Niliweza kumwambia kila kitu pia Anita. Siri ya ndoto niliyokuwa nimeiota usiku ule ilibaki tu katika kifua changu, kwa sababu nilikuwa sitaki kabisa kumweleza Anita, maana nawajua vizuri wanawake. Angenitisha tu na kuzidi kuniongezea mzigo wa mawazo. Kwa hivyo nikabaki na siri hiyo ya ndoto katika akili yangu. Nilikuwa sijamsimulia Anita kuhusu ndoto. Tulijiandaa mimi na Anita kwa ajili ya kwenda kazini, huku nikiwa na lengo la kwenda na taarifa ile ya ugonjwa wa mama, ikiwezekana nipewe idhini ya kwenda kijijini huko. Tulitoka mle ndani mara baada ya kuhakikisha kwamba tumeshamaliza kujiandaa. Tuliamua kutumia gari moja ambayo ni ya kwangu, na huko njiani Anita wangu akinifariji kwa kunipigisha stories hapa na pale. Mara baada ya muda mfupi tukawa tumeshawasili katika ofisi za Simulizi Mix FM. Kabla ya kuripoti ofisini, niliamua kwenda kwenye kibanda cha wakala aliyekuwa karibu na ofisi zetu kwa ajili ya kutuma pesa. Nilifanikiwa kutuma pesa za matibabu nyumbani, na mara baada ya hapo nilikutana na mkurugenzi wa Simulizi Mix FM na kisha nikamweleza taarifa za mama yangu kuumwa. Aliweza kunielewa na akaamua kunipa likizo fupi ya kwenda kumuona mama huyo. Ilikuwa ni likizo ya siku 5, na alipendekeza kwamba nimchague mfanyakazi mwenzangu mmoja wa kusafiri naye. Sikupindisha maneno hayo, nikaamua nimchague mpenzi wangu Anita kwa ajili ya safari hiyo ya kwenda Tengeru. Basi mkurugenzi hakuwa na pingamizi na kuonyesha aliguswa sana na swala hilo. Akanipatia kiasi cha pesa kama pesa ya kumuuguza mama. Nilishukuru sana, na mkurugenzi huyo akaamua Anita aweze kuitwa ofisini kwake Na alipofika alimweleza juu ya safari hiyo ambayo ilikuwa imeshaidhinishwa tayari na ofisi. Tulikubaliana na tukamwahidi mkurugenzi huyo kwamba tutamjulisha kwa lolote ambalo litakalokuwa linaendelea kule kijijini tutakapofika. Tuliagana na kisha kuanza safari ya kurejea nyumbani kabla ya maandalizi ya safari hiyo ndefu. Kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana, kwa hivyo tuliamua mimi na mpenzi wangu Anita tuende kesho. Tulikubaliana hilo. Niliamua kufanya mawasiliano na mjomba wangu nyumbani Tengeru kujua hali ya mama. Mjomba akanitoa wasiwasi kwamba mama anaendelea vizuri. Basi nikamwahidi kwamba kesho asubuhi nitaianza safari ya kuelekea huko kijijini. Tuliendelea na shughuli zetu na mpenzi wangu kama kawa hadi pale usiku ulipoingia. Mara baada ya shughuli zote za siku hiyo kukamilika, basi tulikijongea kitanda na kuanza kutafuta usingizi. Ndani ya usingizi ule nilikutana na ndoto nyingi, ndoto nyingi sana za ajabu ajabu ambazo hazikuwa na mwisho wala mpangilio. Nyingi zilikuwa zinamhusianisha yule dada mwenye asili ya Kihindi na hata mama pia, lakini sikuweza kabisa kukumbuka zilikuwa zikihusu kitu gani. Nilikuwa naota tu. Kama ilivyo, hata usiku uwe mrefu kiasi gani, lakini ni lazima tu kutapambazuka. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wetu vile vile. Hakika asubuhi iliweza kufika, na nilipoamka asubuhi kutoka kitandani sikuweza kumuona Anita, lakini nikiwa bado sijaamua chochote kutokana na kutokuwepo mrembo wangu yule. Mara akatokea akiwa amejifunga taulo jeupe kutoka kiunoni na kupanda juu kuficha matiti yake. Nilimuona Anita. Akanisogelea. Amka mpenzi, ukaoge na kisha unywe chai, alizungumza kwa upole akiwa ananipapasa kifuani mwangu. Sawa darling. Nikajinyanyua pale kitandani na kuelekea bafuni ambako baadaye nikarejea nikiwa tayari nimeshajisafisha. Chumbani mle nilikuta tayari nguo zangu safi zimeshanyoshwa na kuwekwa kitandani tayari kwa kuvaliwa. Nikavaa nguo zile ambapo naye Anita pia alikuwa tayari ameshavaa nguo zake. Niliweza kuvaa. Tukajongea sebuleni na kisha kupata kifungua kinywa. Ilikuwa ni chai nzito iliyoandaliwa kiufundi haswa, kwa sababu ilijaa viungo vyote na kufanya ilete ladha ambayo mnywaji yoyote asingetamani kabisa aiache chai ile. Tulisindikiza chai ile kwa kilimati ambazo nazo pia zilikuwa zimeandaliwa kiufundi sana. Aise, mke wangu wewe ni kiboko yani. Dakika kila siku unazidisha kunipa sababu ya kuendelea kukupenda tu. Nikajistukia nikiwa natamka maneno hayo mara baada ya utamu wa kifungua kinywa kile. Na kwa nini mume wangu? Anita akaniuliza huku akiwa na tabasamu. Unajua bwana, mke wangu anatakiwa awe na sifa tatu muhimu. Kwanza awe ni mjuzi kitandani. Lakini pili awe fundi wa maneno, yani awe anazungumza maneno ya busara, lakini pia awe fundi jikoni. Hakika wewe sijakupatia mpinzani. Hakika wewe sijakupatia mpinzani. Yani sifa zote tatu unazo. Nilizungumza maneno hayo yaliyofanya Anita afurahie, na ni wazi nikamuona akiwa na amani katika moyo wake kupitia maneno hayo mazuri ambayo nilikuwa nimempatia. Mpenzi msikilizaji, sio siri kabisa, hakuna kitu kinachozidisha upendo kwa wawili wanaopendana kama ile ya kumsifia mpenzi wako, hasa anavyofanya jambo zuri. Hakuna. Na Waswahili walishawahi kusema kwamba maneno matatu huwa yanaleta amani na furaha hata kwa mtu aliyekasirika kwa kiasi gani. La kwanza ni pole, la pili samahani, la tatu asante. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, tupende sana kutumia maneno hayo ili tu kulinda mahusiano na ndoa zetu. Tulimaliza chai na kisha kuanza safari kuelekea huko Tengeru. Tulitumia usafiri binafsi ambapo ilikuwa ni gari nililokuwa nimepewa na kampuni. Kilichobaki ilikuwa ni kujaza mafuta ambayo tuliamini yangetufikisha kulingana na kilomita za huko, na safari hiyo ndefu iliyoambatana na mazungumzo ya hapa na pale ikazidi kusonga. Tulikuwa tunazidi kwenda tu. Baby. Mara baada ya ukimya mfupi ya mazungumzo, Anita aliyekuwa upande wangu wa kushoto akaita. Naam baby. Nikaitika. Unajua mpaka leo tunaishi tu hivi, lakini haujawahi kabisa kunipa historia yako kamili ya maisha, japo naitamani sana kuifahamu. Alizungumza vile huku akiwa ananisogelea na kujikumbatisha kwenye bega langu la kushoto. Ya, ni kweli kabisa, hata mimi nadhani hukunipatia historia yako. Nilikuwa nataka iwe surprise siku ambayo nakutambulisha nyumbani, Ndio uweze kuifahamu vizuri. Bibi, mimi natamani hata kuijua leo. Anita alizungumza vile kiupole. Basi kupitia ombi lake hilo la mpenzi wangu, ndipo nikaanza kumpa historia yangu nzima ya maisha yangu, safari ikiwa inaendelea kwenda Tengeru. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 13. Mimi naitwa FelixMwenda.